Mbili wenye umri kati ya miaka 12 na 16 wamepachikwa mimba tangu kuanza kwa janga la COVID-19, huku kaunti ya Kilifi ikiongoza kwa visa hivi. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Africa Disaster Management. Umaskini ulionekana kuwa sababu kuu ya mimba za utotoni.
Nchi ya Kenya imeendelea kuathirika kutokana na mimba za utotoni ambazo zimeharibu maisha ya baadaye ya wasichana wengi. Kaunti ya Kilifi ndiyo iliyoathiriwa zaidi na idadi kubwa ya wasichana wenye ujauzito. Wasichana zaidi ya milioni 2 nchini Kenya ni akina mama wachanga wanaojitahidi kusoma na kulea watoto kwa upande mwingine. Utafiti uliofanywa na timu ya usimamizi wa maafa barani Afrika umebaini kuwa takwimu hizi ni za ndani ya kipindi cha miezi 16. Mwanzilishi mwenza wa shirika hilo Peter Maina alisema kuwa shirika hilo linakusudia kusaidia akina mama wa ujana na kusaidia kuzuia mimba zaidi za utotoni.
We are urging, and some lawyers have partnered with us, that if you are caught with such cases, it is either you sell your land property, because there will be no less than 200 fine for such rape case.
Wasichana wengi wamepewa ujauzito na wanafamilia ikiwemo baba zao, baba wa kambo, binamu na pia kaka zao. Waendeshaji bodaboda pia ni wahusika wakubwa. Maina aliitaka serikali kuweka hatua kali za kulinda watoto wa kike.
I have heard many people talking it's about pressure, but those cases, it's not about pressure. Some have been raped by their own family members. There are those fathers that have raped their own daughters. There are those stepfathers. There are those uncles. There are those brothers, relatives, where they are calling themselves cousins.
Kati ya waliohudhuria pia ni mkazi wa Kilifi Prudence Kai ambaye aliwahimiza wazazi kuwapa watoto wao mafunzo ya ngono mapema iwezekanavyo. Aliwashauri pia wawaeleze wazi wanayopaswa kufanya na yale wasiyopaswa pamoja na matokeo yao.
Kule Kilifi County tumekuwa na janga hili na tumejaribu tukishirikiana na county government ya Kilifi na tukapata ya kwamba watoto hawa wamepata mimba za mapema. Ndiyo umaskini huko, lakini pia wazazi wametelekea majukumu yao.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yamelalamika kuwa ni jambo la kutatanisha kwamba kina mama wa utotoni wanakosa msaada wa kifedha, kihisia na kimwili ambayo husababisha wengine kujiua na wengine kufanya ukahaba. Sharon Adhiambo, Runinga ya K.
Na mpenzi mtazamaji, tunaenda kwa mapumziko mafupi kwa mara nyingine kwa muda kiduchu ndio tuwa.